بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم عن البدع والضلال. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani watafaulu wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan, siri na dhahiri. Tunaendelea na darasa letu ambalo alhamdulillah katika darasa lililopita tuliona mlango ambao unafahamisha kunako swala, salatu ala alghaib wa ala alqabri, na tuliona salatu aljanaza ala alghaib, na tunakwenda kuona salatu aljanaza ala alqabri. Tuliona sala ya jeneza kwa mtu ambaye hayupo, yani amefia mbali huko. Tukaona namna gani, na tukaona kabisa kwamba lazima swala hili ni jaiz, lakini ni kwa yule mwenye fadhila, kwa yule ambaye lahu fadhil fil islam wal muslimin, ambaye ana fadhila kubwa, ana heshima pana kabisa katika dini hii na Uislamu kiujumla, kwamba huyu atafaa. Au man lam yusalla alayhi, au yule ambaye hakusaliwa kabisa, yani kule haliko hana watu wa kumswalia, huyo ataswaliwa kwa salat alghaib. Sasa tunaona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako sala, salatul janaza ala qabrin. الحديث الرابع والخمسون بعد المئة، حديث ya 154 ambayo inasimuliwa na sahabiyul jalil Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ala qabrin ba'da ma dufina fakabbara alayhi arba'a, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali swala ya mayit juu ya kaburi baada ya mtu huyo kuwa ameshazikwa. Fakabbara alayhi arba'a, basi akatoa takbira nne kama ilivyokuwa kawaida. Qad jubila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala mahasin al-akhlaq, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni maumbile yake, ilikuwa ni kawaida yake, ilikuwa ni tabia yake kuwa na Tabia nzuri na mambo mazuri, au kwa maana ya akhlaq kwa ujumla ilikuwa ni nzuri mno, kama ilivyokuja wa innaka la ala khuluqin adhim. Alisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye yuko juu ya tabia njema. Kwa maana kama tunaitafuta tabia njema, basi namba moja katika khuluqati llahi azza wa jalla khasatan ala albashar ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min dhalika ma ittasafa bihi min arrahmati warratha, lakini ni kile ambacho alijulikana nacho kuwa ni mwenye huruma na mwenye upole. Fama yafqid ahadan min ashabihi hatta yas'al anhu, hakuwa ni mwenye kumkosa mmojawapo katika masahaba zake isipokuwa ataulizia sahabi huyu yuko wapi. Kwa hiyo ilikuwa hakosekani sahaba isipokuwa anauliza yuko wapi, kwa nini hayupo kwenye tukio kubwa kama hili, ima liwe ni katika swala au ni mjumuiko wowote wa Kiislamu. Na kama ilivyokuja katika hadithi vile vile alivyomkosa Ali ibn Abi Talib alipouliza kwamba aina Ali, akamwambia huwa yashtaki ainai, huwa yeye anaumwa macho. Akaagiza aletwe na akapewa bendera aende kufungua mji katika miji ya Kiislamu. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida yake kuuliza sahaba pale anapomkosa katika matukio muhimu. Kwa hiyo anachunguza hali, yani anakagua uwepo wa masahaba zake. Faqad sa'ala an sahibi hadha alqabr, akauliza yani mmoja wa masahaba alitoweka ghafla. Kwa hiyo akawa amemuulizia yuko wapi. Faqad sa'ala an sahibi hadha alqabr, akauliza kunako kaburi hili ni la nani? Fa akhbaruhu biwafatihi, wakamwambia bwana huyu mwanamke ameshafariki. Na mwanamke ambaye alikuwa akisafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikufa ghafla, masahaba wakawa wamemstiri, hawakuweza kumtaarifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako kifo chake. Kwa hivyo akaulizia kunako kaburi aliloliona, wakamwambia hili ni la huyo sahabia. Fa akhbaruhu biwafatihi fa ahabba annahum an akhbaruhu liyusalla alayhi, akataka wamfahamishe sasa kunako hiyo kaburi lake ili aweze kumswalia. Fa inna salatahu sakanun lilmayit, kwani sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaleta utulivu kwa mayit. Wa nurun yazilu dhulma, lakini inaleta nuru kwenye kaburi lake, inamuondoshea kiza. Allati huwa fiha, ambaye maiti huyo yuko katika hali hiyo. Wasalla ala qabrihi kama yusalla ala almayit alhadir, akaswali juu ya kaburi la huyo mayit kama vile anavyoswali kwa mayit ambaye yuko hadhir kabisa. Maana aliswali juu ya kaburi la mayit vile anavyoswali katika kaburi la mayit ambaye yuko hadhir. Na kama tulivyotangulia kwamba takbirati la arbaa ndizo ambazo zinatolewa katika salatu almayit. Kwa hiyo Kwa maana hiyo alitoa takbiratil arbaa, takbira nne, kama vile anavyomswalia mayit ambaye yuko hadhir, yani yuko kwenye jeneza lake, yani yule ambaye hajazikwa. Al-ahkam mashru'iyati fi hadha alhadith, na hukumu ambazo zinapatikana katika hadithi hii. Sema mashru'iyati salati ala alqabri, ni kule kuwekewa sheria ama kujuzu kisheria kuswali juu ya kaburi. Hadithi hii inathibitisha hilo kwamba inafaa kuswali juu ya kaburi. Wala yultafat ila man mana'ahu, na wala haiangaliwi kwa yule ambaye amezuia swala hilo. Liraddihi nusus bila hujja, kule kuzipinga nusus ama kuziondoa nusus kwenye mwelekeo wake pasina hoja yoyote. Wa qayyadahu ba'd ulama, bali wanaochuoni wengine wakawekea masharti juu ya swala hili bimuddat shahri, yani wengine walilikubali hili kwa sababu ushahidi hupo, lakini wakawekea bimuddat shahrin, kwa muda wa mwezi mmoja. Wa ba'dhum hatta yabla jasadahu, na wengine wakasema mpaka mwili wake uwe umeoza kabisa, yani kwamba ataendelea kuswaliwa mpaka pale mwili wake utakapokuwa umeoza. Wa ba'dhum jawazu abadan, na wengine wakajuzisha hilo kwamba ni moja kwa moja, haijalishi ni miaka mingapi wala ni miaka mingapi, kwamba huyu ataswaliwa. Waqad jaa fi al-Bukhari, na imekuja katika sahihi al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, annahu sallallahu alayhi wasallam marra biqabrin dufina laylan faqal, na imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwenye kaburi ambalo mtu huyo alizikwa usiku. Faqal mata dufina hadha, huyu kazikwa lini? Qalu albariha, wakasema huyu alizikwa usiku. Qala Ibn Qayyim rawa an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema kwa hadithi aliyopokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha fatatuhu salatu ala aljanaza, kwamba ilikuwa akikosa swala ya jeneza, swalla ala alqabri, anaswali juu ya kaburi kumswalia huyo mayit. Ithnain, anna salata ala alqabri mithlu salati ala almayit alhadir. Katika faida zilizopatikana kwamba swala juu ya kaburi ni mfano wa swala ya mayit aliyehadhir, yani ambaye yupo hapo mbele, kwamba hakuna utofauti baina ya swala ya mayit ala qabri na salatu almayit ala alhadir. Ma kana alayhi sallallahu alayhi wasallam min arrahma warrafatun wattafaqqud alwahid min ashabihi. Lakini hadithi hii inaonyesha kunako faida nyingine ya rehma, yani ya huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na upole, lakini na kuchunguza mmoja katika masahaba zake kwamba yupo au hayupo. Na hii ni katika tabia njema kuulizia mwenzio pale anapokosa kwenye jambo la msingi ambalo unahisi kwamba hili sio la kukosa. Kwa hiyo kumuulizia kwamba yuko wapi, ukafuatilia anaumwa, amepatwa na nini, ni ishara za upendo na kujali. Mahma kanat manzilatuhu Na anasema alikuwa akikagua masahaba zake pasina kujali nafasi yake ni ipi, ima hata kama nafasi yake inaonekana ni ya kawaida sana, lakini yeye hakulijali hilo, bali alikagua uwepo wa masahaba kwamba hayupo, ni kwa nini hayupo. Faqad dhakara al-Hafidh Ibn Hajar anna sahiba hadha al-qabr imra'atun sauda, na alieleza Imam Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kwamba mwenye kaburi hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia alikuwa ni mwanamke mweusi. Kanat taqumul masjida, alikuwa akisafisha msikiti. Na kwa kazi hiyo tukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona hilo ni jambo kubwa, hakukubali kabisa azikwe kimya kimya, bali akaulizia kaburi lake liko wapi, akenda kumswalia akiamini kwamba kazi hiyo ni kubwa sana. Walillahi alhamd. Na kuna masail mengine ambayo yanahusisha hadithi hii ambayo ni muhimu sana Waislamu kuyafahamu. Hal yajuzu salat ala almayit ba'da dafnihi sanawat, kwamba sasa je, yafaa kumswalia mayit baada ya kumzika kwenye kaburi lake miaka? Inafaa hiyo amla? Sababu hapa tumeona kuna wengine wamesema ni shahar, kwamba mwezi tu inatosha, na wengine wakaweka qaid kwamba hapana, ataswaliwa juu ya kaburi lake hata yabla jasaduhu, mpaka mwili wake uoze, kwamba ukishaoza basi haitofaa tena kumswalia. Na kuna wengine wameweka ala al-abad, kwamba ni moja kwa moja, yani kwamba ataswaliwa miaka yote, kuonesha kwamba hili kuna khilafu ya wanazuoni kunako mitazamo ya kwamba ni muda gani hasa. Wengi wanakubali kwamba kwa hadithi hii inafahamisha kwamba yafaa kumswalia mayit juu ya kaburi. Sasa ni muda gani ataswaliwa huyo? Hal yajuzu salatu ala almayit ba'da dafnihi bisanawat, je, yafaa kumswalia mayit baada ya kumzika kwa miaka? Wa amamaka fursatun lita'widh ma fataka an insha Allah idh yumkinka an tadhhaba fatusalla ala qabriha salat aljanaza. Faqad dhahaba al-imam ash-Shafi'i wa ghayrihi ila jawazi as-salati ala al-mayit fi qabrihi wa yadullu ala dhalik, kwamba Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yeye amejuzisha kumswalia mayit ala al-abad, kwamba anaswaliwa mayit juu ya kaburi pasina shaka lolote. Lakini nyingine, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla ala imra'atin fi qabriha, hadithi iliyotangulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim kwamba Mtume sallallahu amemswalia mwanamke juu ya kaburi lake. Kanati tunadhifu almasjida wa kana as-sahaba qad dafanuha min ghairi an yakhbaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii imetangulia. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra biqabrin qad dufina laylan. Na Ibn Abbas analeta hadithi nyingine kwamba Mtume sallam alipita kwenye kaburi ambayo mtu huyo alizikwa usiku. Faqalu, akaulizwa amezikwa lini? Faqalu albariha. Qala afala adhantumuni, kwa nini hamkunipa taarifa? Qalu dafannahu fi dhalmati al-layl, sisi tumemzika usiku, yani ikiwa ni kiza kabisa. Fakarihna An nuqidhaka, tukachukia sisi tukaona tabu sisi kuamsha ya Rasulullah ili uweze kushiriki sala ya jeneza na maziko kiujumla. Faqama fasaffana khalfahu, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupanga swafu. Qala Ibn Abbas wa ana fihim, na mimi nilikuwa katika watu hao ambao walipanga swafu, walipangwa swafu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali juu ya kaburi hilo. Fasalla alayhi. Warawa al-Bukhari wa Yazid ibn Thabit radiyallahu anhu annahum kharaju ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin. Lakini kuna hadith pia ya Imam Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam inaelezwa kwamba alitoka siku moja, dhata yawmin faraa qabran jadida, akaona kaburi jipya kabisa, yani ambalo linaashiria kwamba amezikwa hivi karibuni. Faqala ma hadha, akasema hili ni la nani? Qalu hadhihi fulanan, kwamba hili ni la fulana, inaonyesha kwamba ni mwanamke. Maulatu bani fulan, ni kijakazi wa bani fulan. Fa'arafaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matat dhuhran, huyu alikuwa amekufa dhuhur. Wa anta naim qail, na wewe ulikuwa umelala qailula, bimaana qailula. Falam, yani baada ya dhuhur alikuwa amelala. Falam najib, falam nuhibbu an nuqidhaka biha, sisi tukachukia kukuamsha ya Rasulullah. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa saffa annasa khalfahu, akasimama na akapanga swafu nyuma yake. Wakabbara alaiha arbaa, na akatoa takbira nne kama ilivyokuwa kawaida. Thumma qala la yamutu fikum mayyit ma dufina baina adhhurikum illa adhantumuni bihi fa inna salati lahu rahma, asema asife mmoja wenu halafu mkashindwa kunipa taarifa, kwani swala yangu ni rahma kwake. Kwa hiyo kama anakemea kwamba swala hili msilirudie, akifa mmoja wenu nifahamisheni, kwani swala yangu kwake ni rahma. Warawa an-Nasa'i aidan hasanahu Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid wa sahahu al-Albani fi sahih an-Nasa'i. Faqad rawa Ibn Abi Shayba fi al-Musannif majmu'atun min al-athar 'an as-sahabati wat-tabi'in mimman sallu ala al-qubur ba'da ad-dafn. Lakini anaeleza athari za masahaba wale ambao waliweza kuswali kuwasalia mayit juu ya makaburi yao, yani kwamba swala hili sio jipya katika dini, japo kwenye mazingira yetu halifanyiki sana. Yani swala ikishaisha asilimia kubwa imeisha, hautoona yeyote ambaye atakwenda kumswalia mayit ala kabri, juu ya kaburi lake, kuonesha kwamba ni swala ambalo lipo na lina athari. Sallu ala alqubur ba'da ad-dafn minhum Aisha radhiyallahu anha hina sallat ala qabri akhiha Abdurrahman. Na miongoni mwa athari za kuonesha kwamba swala hili lipo kisheria, Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha ameswali juu ya kaburi akimswalia ndugu yake Abdurrahman wa ibn Umar. Lakini Ibn Umar vile vile alishaswali juu ya kaburi la ndugu yake Asim, aliswali kwenye kaburi la ndugu yake Asim. Wa Suleiman bin Rabi'a wa Ibn Sirina wa ghairihim, wa kadhalika zakarahu Ibn Hazm fil Mahall, kwamba hili swala sio geni, hata Ibn Sirin hata Ibn Rabi'a wote hawa wameswali juu ya kaburi, wakimswalia mayiti juu ya kaburi lao, juu ya kaburi lake. Wa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu jami'an.
Lakini vile vile na Anas wa Ibn Mas'ud, hawa wote wameshafanya. Ara alfuqaha fi salati ala alqubur ba'da mururi zaman. Sasa hoja za watu wa fiqhi kuswalia mait baada ya kupita miaka, yani baada ya miaka mingi. Ile ndilo swali la msingi. Hizi zilizotanguliza ilikuwa ni kudhibitisha kwamba hili swala, kwa sababu hapa tumeona hadithi moja, ni kudhibitisha kwamba swala hili lipo na lipo kisheria. Wa manaa ba'd alfuqaha min as-salati ala alqabri mutlaqan, kwamba kuna wengine ambao wamezuia moja kwa moja kwamba haiswaliwi. Wa ba'dhum qayyadahu bi shahrin, na wengine wameweka mwezi mmoja au thalatha ayyam au siku tatu. Lakin laysa hunaka dalilun ala hadha taqyid, lakini waliosema hivyo kwamba ni mwezi ni siku tatu hawana dalili. Qala Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, amma amru tahdid as-salat bi shahrin au thalathatin ayamin fa khata la yushkal li'annahu tahdid bila dalilin intaha. Ibn Hazm anasema ama jambo la kuwekea muda maalum kwamba ataswaliwa lakini mwezi, ataswaliwa lakini siku tatu, ataswaliwa lakini kadha, jambo hili halina dalili, kwamba jambo hili halina dalili. Waqala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala fi sharh al-Mumti' والصحيح أنه نصلي على القبر ولو بعد شهر, kwamba sahihi ni kwamba tutaswali juu ya kaburi la mayit hata kama ni baada ya mwezi. Illa anna ba'd alulama qayyadahu biqaidin hasan, akasema isipokuwa kuna baadhi ya wanachuoni wamewekea sharti ambalo analiona Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwamba ni sharti zuri, ni sharti zuri, ni sharti ambalo anaona linafaa. Qala bi shartin an yakuna hadha almadfun mata fi zamanin yakunu fihi hadha almusalli ahlan lis-salat, kwa sharti ya kwamba mait, yani amekufa kiasi kwamba ataswaliwa na yeyote kwa muda wowote, isipokuwa kwa sharti huyo mayit aswalie juu ya kaburi hilo, awe ni kwamba kama angelikuwepo angelikuwa ni mwenye sifa ya kumswalia mayit. Manake wakati huyu anakufa yeye yuko hai na anazo sifa za kumswalia mayit wakati ule, lakini haitowezekana, haitofaa kwa mtu ambaye hakuwepo wakati anakufa, yani hakuwa na sifa za kumswalia mayit wakati mtu huyo anakufa. Mfano sisi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam haitofaa kwa sababu wakati anakufa sisi hatukuwa ni ahlan lisalati, hatukuwa ni watu ambao wana sifa za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema misali, mfano rajulun mata qabla 20 sana, mfano mtu amekufa kabla ya miaka 20. Fakharaja insan wa salla alayhi walahu 30 sana, yani mtu alikufa miaka 20 kabla, lakini huyu anayekuja kumswalia juu yake ana miaka 30. Fayasihu, itakuwa ni sahihi kabisa, li'annahu indama mata kana lilmusalli 10 sanawat fahuwa min ahli salati ala almayit, yani kwamba wakati huyu anakufa kama kaburi lake ni miaka 20 iliyopita na huyu ana miaka 30, atafaa kumswalia. Kwa nini? Wakati anakufa mtu huyu yeye alikuwa na miaka 10 na alikuwa tayari shakuwa na sifa za kumswalia mayit, ataweza kumswalia. Kinyume na hapo manake hatofaa, haitofaa kumswalia. Wa min thamma Anasema mfano mwingine sasa, rajulun mata qabla 30 sana, mwingine amekufa baada ya miaka 30. Fakharaja insanin wa salla alayhi walahu 20 sana, na akatokea mtu akamswalia mtu huyo juu ya kaburi lake, lakini huyu ana miaka 20. Liyusalla alayhi fala yasih, hii haitofaa. Lianna almusalla kana ma'duman indama mata, kwani huyu hakuwepo au hakuwa na sifa, yani kiujumla hakuwepo, sababu kaburi lina miaka 30, wewe una miaka 20. Kwa maana wakati anakufa wewe bado hujazaliwa, haukuwepo, kwa hiyo hukuwa na sifa za kumswalia. Lakini kwa maana as-sahihi ni kwamba ataswaliwa maiti ala qabrin mutlaqa, kwa sharti kwamba wewe wakati kaburi hilo lina, wakati mtu huyo anafariki, ulikuwa una sifa tayari, unayo sifa ya kumswalia. Kwa hiyo utakwenda kumswalia hata kama kumeshapita muda gani, isipokuwa uwe na sifa. Wakati anakufa wewe ulikuwa na sifa ya kumswalia hata kama haukuwa kwenye swala ile. Si tumeelewana hapo mashekhe eh? Kwa hiyo swala hili, kwa sababu wale wanaosema wanaweka tahdid hawana dalili, na hadithi kama inavyoonyesha hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam haijaonesha kwamba iwe ana miaka kadhaa, iwe ina siku tatu, iwe ina siku ngapi, iwe ina nini. Tahdidi ile kwa maana ya kuweka muda maalum, hakuna dalili ya kuweka muda. Kwa hiyo itabaki ni mutlaq kwamba ataswaliwa mayita ala qabri kwa muda wote, maadamu mtu huyu anazo sifa, alikuwa na sifa wakati anafariki ya kumswalia. Tayeb, masala mengine, faqad ikhtalafa alulama fi hukmi salati ala aljanaza fi alqabr ala qawlain. Masala mengine ni hayo ambayo yalikuwa kiufupi yaliyotangulia kwamba tuliyoyamaliza ni je, yafaa kumswalia mayit baada ya kumaliza miaka mingi? Na masala haya ni juu ya kwamba yafaa kumswalia mayit juu ya kaburi amla, na sahihi ni la, isipokuwa ni kufahamisha kwamba haya masala yapo kwenye kauli mbili. Kuna wale wanaosema la basa biha, kwamba hakuna neno, wa huwa madhhabu al-Hanafiyya wa riwayat an Ahmad, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ala qabrin wa huwa fi al-maqbara. Wa qala Ibn al-Munziri ذكر النافع أنه صلى على عائشة وأم سلمة وسط قبور البقيع, kwamba huyu ametaja Ibn al-Munzir kwamba Mama Aisha radhiyallahu ta'ala wa Ummu Salama walisalia mayit kwenye makaburi ala Aisha wa Abu Hurairah wa hadara dhalika Ibn Umar wa fa'ala dhalika Umar bin Abdul Aziz, kwamba swala hili lipo lilishafanywa na wema waliotangulia, kuswali juu ya kaburi, kumswalia mayit. Kuna kitu kingine ambacho kinakuwa na kina shida. Je, yafaa salatul janaza ala almaqbara? Je, yafaa kuswali swala ya jeneza kwenye makaburi? Yani swala ya jeneza ikaswaliwa kwenye makaburi, je, hilo litafaa? Wapo wanaosema yukrahu ala dhalika, lakini wengine wanasema itafaa, kuonesha kwamba masahaba walishaswali kwenye, kama kuna mfano sehemu, yani kwenye sehemu ya makaburi kuna eneo liko wazi ambalo mnaweza mkaweka swala jeneza na mkaswala. Hili ndio wengine wanasema yukrahu ala dhalik, yani kwamba bora ni kuswali nje ya makaburi, yani kuswali swala ya jeneza nje ya makaburi. Lakini wengine wanasema la basi, lakini nzuri zaidi kama hakuna ulazima, basi iswaliwe nje ya makaburi. Hili ambalo halina shida ni kuswali ala Ala qabri, yani kumswalia mayit, kumswalia kuswali swala ya jeneza kwenye makaburi, lakini unaswali kwenye kaburi husika, hilo ndo halina neno. Yani kuswali swala ya janaza lakini kwa kaburi ambalo liko makaburini itafaa, yani ukaenda ukamswalia, amezikwa makaburini, lakini ukaenda ukasimama kwenye kaburi lake ukaswali salatul janaza. Ama swala ambalo ni haram kabisa kabisa moja kwa moja ni kuswali juu ya kaburi, kuswali juu ya kaburi. Swala yeyote tofauti na sala ya jeneza haifai kuitekeleza makaburini. Swala iwe ni istisqa, iwe ni swala ya nini yeyote, hata hii ya faradhi au nini, hazifai kuziswalia kwenye makaburi, yani kwenye sehemu ambayo ni ya makaburi, kwamba wewe unadaiwa swala dhuhuri unakwenda kuswalia, hata kama kuna eneo hauruhusiwi kuswali makaburini, iwe ni swala yeyote isipokuwa swala ya janaza, na yenyewe unaswali juu ya kaburi lile ambalo unakwenda kuswalia. Lakini swala nyingine zozote hazifai kuswali kwenye makaburi. Sasa hii inaonyesha kwamba swala hili lipo na wala halina tatizo kwa watu ambao wanaswali kwenye, yani juu ya kaburi. Na kuna kitu kingine ambacho, je, sababu asilimia kubwa halifanyiki hili, sasa inawezekana watu wakahisi kwamba jambo hili labda halipo. Alqada ala salati aljanaza bima fatatka min at-takbirat fi salati aljanaza. Je, kumalizia au kulipa kile ulichokikosa katika sala ya jeneza, je, yafaa? Kwa sababu kuswali swala ya jeneza kwa maana ya juu ya kaburi au nini, hayo tumeshaona. Je, kulipa, mtu anaswali lakini kapitwa takbira ya kwanza au kapitwa takbira ya pili, je, itafaa, inafaa wakishatoa salamu wewe umalizie au la? Kwa sababu asilimia kubwa unaona mara nyingi ikishatolewa salamu, hata kama amediriki takbira moja, basi na mwenyewe anatoa salamu, imeishia hapo. Swala hili si kwamba inafaa, ni kama unavyoona swala nyingine, umediriki takbira ya kwanza, umediriki takbira ya tatu, wao wanaomba dua kwako, itakuwa ni takbira tu ya kwanza. Umekuta ni takbira ya tatu ambayo hapo yushra'u fihi dua ala almayyit, wewe hiyo utaijalia ni takbira ya kwanza, utasoma Fatihatul Kitab. Anapotoa takbira ambayo baada ya hapo anatoa salamu, wewe hiyo itakuwa ni takbira yako ya pili, utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hapo utaleta takbira nyingine, lakini dua ile itakuwa ni mukhtasara, itakuwa ni dua mukhtasara. Baada ya hapo unatoa salamu, yani bisharti an yakuna aljanaza hadira, bisharti an yakuna aljanaza hadira, yani mfano utafanya hayo, utamalizia swala yako kama bado jeneza lipo mbele yako, kama bado jeneza lipo mbele yako. Sasa wengi sana unakuta, nafikiri haya ni katika kosa, yani katika yani wanaliwaisha sana kulitoa, yani watu wakitoa salamu wanakimbizana kulitoa, lakini bila kujali kwamba kuna wengine wanamalizia swala, angalau unaweza kachelewa hata dakika 10. Yani hapo unakuta halicheleweshwi, lakini baada ya hapo kitu ambacho ni cha maana sana, yani cha maana sana, lakini baada ya hapo utachelewa kwenye, yani wanaweza akawa utafikiri wanawa, yani wana haraka kweli, yani wanavyolitoa baada ya swala unaweza ukadhani hawa jamaa wana haraka kweli, yani wana haraka hasa ya uhakika, lakini cha maajabu hapo watakwenda, watamaliza, wataanza tarkini, wataanza makorokoro, watafanyaje, wataanza nani, yani watachelewa kweli. Sasa wanaangalia kilichokuwa kinakukimbiza mbio mbio zaidi ilikuwa ni nini, unakuta hakilikuwa, yani unaweza ukashangaa. Kwa hiyo sunna hasa, yani zaidi Ni bora kuchelewa kidogo japo dakika 10. Hawa ambao walikuwa wajamalizia wakamalizia swala yao ya janaza. Kwa sijui inawezekana labda kwa sababu watu hawaonekani wakimalizia au make asilimia kubwa unaona wanaondoka zao, lakini nzuri zaidi ni kuacha jeneza angalau dakika au dakika 10 au dakika 2, hawa wakamalizia swala zao za jeneza. Ni kama unavyoona swala nyingine, unavyokosa rakaa ukanyanyuka kuleta rakaa nyingine, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo hilo lipo na wala isije ikaonekana kana kwamba hili halipo. Tayeb, katika masala haya ya janaza kuna ahkam nyingi, na kama alivyoeleza Sheikh kwamba kitabu hichi hakitoyaeleza mengi kunako janaiz. Kwa nini? Kwa sababu yeye anakwenda vile alivyoleta muallifu wa kitabu, yani mtunzi wa kitabu, kama alileta hadithi mbili, tatu, moja, hizo hizo ndo atakazozipitia, lakini hatoleta masaili mengi ambayo yanahusisha kitabu janaza, hatoyaleta mengi, lakini kwa umuhimu wa baadhi ya mambo ambayo yanakaririka sana na ni muhimu tu yakariri, kwa sababu hakuna namna nyingine, japo ndo hivyo wengi wanakuwa bahati mbaya hawayatilii umuhimu sana, au pengine wanayapuuza, lakini ni muhimu tuendelee kuyakariri kwamba hata kama mtu anafanya afanya ala basira, kama ninafanya hili lakini ni makosa kabisa. Na haya yanatusumbua sana katika jamii za wengi katika Uislamu, hawataki kabisa kuyaacha, japo ni mambo ambayo yapo kisheria na yalishakuja, lakini ni wagumu sana. Tuangalie hadithi hii ambayo rawa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, Ibn Majah biisnadin jayyid an Jarir ibn Abdullah al-Bajali, an Jarir ibn Abdullah al-Bajali qala kunna na'uddu al-ijtima'i ila ahli al-mayyit wa sana'ati at-ta'am ba'da ad-dafn min an-niyah. Kwamba hadithi ameipokea Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, hadithi ameisimulia sahabi al-jalil huyu Jarir bin Abdullah al-Bajali, anasema kunna na'uddu al-ijtima'i ila ahli al-mayyit wa sana'ati at-ta'am ba'da ad-dafn min an-niyaha. Sisi tulikuwa tunahesabu, tunazingatia maandalizi ya chakula baada ya kuzika ni katika maombolezo yaliyokuwa ni ya haramu, yani ni katika maombolezo ambayo maombolezo hayo ni haram, bal min kabairi dhunub, bal min kabair adh-dhunub. Na anasema alhadith ila tahdhir min al'adati allati tazidu min huznin ahli almayyit. Hii hadith inaleta tahadhir na kemeo kubwa kunako ada ambazo zinazidisha huzuni kwa mfiwa, zinazidisha huzuni kwa mfiwa. Min al'adati allati tazid min huzni ahli almayyit, inazidisha huzuni kwa wale waliopata msiba. Wanahya an takallufi fi san'i ta'am, lakini vile vile ni kemeo juu ya taklif, yani kule kulazimika, yani kujilazimisha kuandaa chakula. We angalia misiba ya zama hizi, watu ni wengi mno, na hasa hasa akiwa ni mtu pengine lau hadh, ana heshima, ni mtu maarufu, anafahamika, anapokufa watu lazima ni wengi sana, wengi mno, kwa sababu ni mtu mashuhuri, anajulikana wema wake, pengine anajulikana adala yake, anajulikana juhudi zake katika dini. Akifa lazima watu watakuwa ni wengi sana. Sasa inapoendelea hii, inalazimisha wale waliopata msiba kama wapate msiba mara mbili, wameondokewa na mpendwa wao, lakini bado Wajikalifishe kuwalisha, kitu ambacho kinawaongezea huzuni. Japo watu wengine wamesha anakwambia hilo mimi kawaida. Yani wengine wameshaliona ni swala la kawaida kwa sababu ni jambo limetokea huku likifanyika likifanyika na watu wameshajiandaa. Na hilo hasa kusema kweli ndilo linalazimisha watu waingie kwenye vyama. Swala la kuandaa chakula baada ya kuzika, hilo ndilo linalazimisha watu waingie kwenye vyama. Ukimsikiliza mwenye kuingia kwenye vyama hivi, asilimia kubwa ni hiki. Angalia kuhalifu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyokuwa ni hatari. Yani kosa moja limezalisha kosa jingine kubwa. Yani kosa moja limezalisha kosa jingine kubwa. Maswala ya vyama ni haramu. Lakini sasa kabla ya yani vyama, hakuna sababu ya kuingia kwenye vyama. Sababu ya kuingia kwenye vyama ni ile taklifa ya kuandaa chakula baada ya mtu kuwa amefariki. Mtu anasema mimi nitawalisha nini? Sina uwezo huo wa kuwalisha. Kwa hiyo kama sina uwezo, watu wangu lazima niingie kwenye chama ambacho kitanisaidia kuweza kulimaliza hili bila tatizo lolote. Manake asije akanungunika na akawapata msiba wa pili. Kukwepa msiba wa pili wa kumkalifisha kuandaa chakula, sasa anaingia kwenye vyama, ambayo kwenye vyama ni mahaba wa dabba. Na inawezekana watu wengi hawajui kwa nini hasa vyama ni haramu. Mtu anaweza akasema sasa, kwani sikusaidiana tu? Kwani tatizo linakuwa wapi? Sikusaidiana. Yaani tatizo linakuwa wapi? Vyama ni haramu. Sawa sawa ni vyama vya mchanganyiko kwa maana ya Uislamu na wasiokuwa Waislamu, au vyama vya Waislamu tu, bado uharamu uko pale pale. Kwanza, chama kinakosesha kitu kikubwa kingine, alwala walbara. Kinakosesha kitu kingine, alwala walbara, kitu ambacho ni kikubwa na ni msingi wa dini yetu. Yaani kuandaa chakula ambacho hakifai kuandaliwa kimezalisha kuingia kwenye vyama. Baada ya kuingia kwenye vyama kumekosekana kitu kingine kikubwa kwenye msingi wa dini yetu, alwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Ukishaingia kwenye chama hakuna cha nani wala nani. Maadamu ni mwanachama utamtetea kwa nguvu zote na utafanya makubaliano yote sawasawa yanakiuka dini yako au yanakwenda sambamba na dini yako, utayafata tu, kwa maana watakupangia jambo liendeshweje. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye vyama. Huwezi ukachukia kwa ajili ya Allah, wala huwezi kupenda kwa ajili ya Allah, kwa maana humo watakuwemo maadui wa Allah ambao ni maadui hasa. Utalazimika uwaunge mkono na uwape mchango wako, kwa sababu tayari upo kwenye chama chenye misingi yake na taratibu zake. Lakini vile vile huo mchango hautofata uadilifu, kwa sababu sisi katika kusaidiana tuna utaratibu. Kusaidiana kwetu sisi kumejengwa kwenye msingi taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Saidianeni kwenye msingi wa wema na uchamungu, wema na uchamungu, na wala msisaidiane kwenye msingi wa uadui. Kwa hiyo sisi tuna muongozo kusaidiana, ndiyo tunasaidiana kwenye msingi gani? Kwenye wema na uchamungu. Hiki tunachokwenda kusaidia kiko katika dini au la? Kama hakiko katika dini, haramu kusaidia. Kwa hiyo Ni mtihani ambao umetukumba Waislamu wengi sana na hawataki kutoka. Lakini tunasema athari za vyama ni kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana ya kukosekana alwala walbara, hautoegemea kwa yani itakosekana msingi wa dini yako, kwa sababu unaweza ukamnyima ndugu yako ambayo pengine hata ingelikuwa ni wajibu wewe kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu hayuko kwenye chama. Yaani ni Muislamu mwenzako anayo haja, hautomsaidia kwa sababu hana nini? Si mwenzako katika chama. Hilo ni kosa kubwa, ni kosa kubwa. Kwa hiyo inatengeneza kubaguana pasina misingi, yaani unambagua mwenzio pasina haki. Lakini vile vile vyama vina matatizo mengi chungu mzima, mpaka kuingia kwenye maasia mengi, maasi ya chungu mzima. Mtu yuko kwenye vyama vingi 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 vinamzidia, lakini vile vile anajinyima nafsi yake, hawezi kupata neema. Hata ka samaki hawezi kula, hata kama ana uwezo, kwa sababu vyama ni vingi. Ataipata wapi? Akipata imechukuliwa na chama hiki, akipata imechukuliwa na chama hiki. Kwa hiyo majukumu yako ya kimsingi yatapotea kwa sababu ya hivyo vyama. Tayeb. Anaendelea Sheikh anasema hadithi hii baada ya kusimulia kwamba chakula katika baada ya kuzika ni haramu na hakifai, anasema hilo linatoa tahadhari kubwa juu ya tamaduni ambazo zinazidisha huzuni kwa maiti, lakini na kuleta takallufi na kuzidisha kule kujilazimisha kuandaa vitu ambavyo havipo kwenye uwezo wako. Wa iqamatul walaim inda ahli almayit wa huwa ma'tabarahu as-sahaba, lakini na kusimamisha walima. Make unapotengeneza, yani unabadilisha sura ya msiba inakuwa ni sherehe. Yani maswala ya vyakula yanabadilisha sura ya msiba inakuwa nini? Ni sherehe. Kwa sababu utapika mapilau, utapika wali, utaandaa nini. Sasa inaondoka kwenye sura ya msiba inakuwa sasa ni sherehe. Japo watu wanahisi kwamba eti ndo wamemsaidia mtu, ndo wamefanya, lakini sasa baada ya kwenda ukahuzunika na kumwombea rehma mwenzio, wewe umeanguka kwenye kusherekea vyakula. Inda ahli almayyit wa huwa ma'tabarahu sahaba min qabili an-niyaha almuharrama. Na jambo hili ni jambo ambalo walilizingatia masahaba kwamba huku ni katika kuomboleza kusikofaa, yani kuomboleza ambako kuomboleza ni haramu. Al-ahkamu almutaalliqatu bihadha al-athar, lakini kuna baadhi ya hukumu ambazo zimefungamana na athari hii. Hukumu al-isma'i wa sun'u at-ta'am tu'tabaru hadhihi al-'ada min al-bid'i al-munkaratun wa min 'amali al-jahiliyya kama jaa fi fatawa Ibn Baz, kwamba kuandaa chakula baada ya kuzika, yani baada ya kufa mayit, hii ni bid'a munkara, ni bid'a kubwa ambayo inachukiwa sana katika dini yetu, na masahaba walichukia sana bid'a hii. Wa min amali jahiliya, lakini ni kufanya mambo ya jahiliya ya watu wasiokuwa, kipindi kile watu hawana dini. Yani kitendo cha kuandaa chakula kwenye misiba ni kutengeneza kitu ambacho kilikuwa enzi za jahiliya kipindi kile. Yani watu wako katika zama za ujinga, hawajui dini, wewe ndio unafanya. Kwa lugha nyingine ni aibu kwako, yani ni aibu kutuletea mambo ya jahilia sasa hivi. Na dini alhamdulillah, watu wameshafahamu dini yao na misingi yao. Inatia aibu sana kuandaa chakula ukatuletea mambo ya jahilia.
Alwaqtu almahdhur yushmalu an-nahy kull isma' wa yusna'u fihi ta'am ba'da ad-dafn. Lakini nahi hii, katazo hili linazuia mijumuiko yote baada ya kuzika ambayo inahusisha maiti. Mijumuiko yote ya chakula kwa maana ya hitima iko hapo hapo. Baada ya mayit ameshafariki, meti baada ya sijui 40 sijui nini, mijumuiko yote inaingia, uharamu unaingia hapo. Baada ya maiti unajumuika kwa ajili ya kula na nini, watu wakapika vyakula na nini, pengine sijui mwaka sijui 40 sijui nini, uharamu wote unakuja unaingia kwenye hadithi hiyo. Wasuna ahli almayit, lakini anaendelea anasema fihi ta'am ba'da ad-dafn wa yaqulu al-imam ash-Shafi'i in suni'a li ahli al-mayyit ta'aman yajma'una an-nas alayhi min amri al-jahiliyya. Na Imamu Shafi'i anatilia msisitizo kwamba jambo hilo ni jambo la kijahili, ni mambo ya watu wasiokuwa na dini, mambo yaliyokuwa yanafanyika kipindi dini haijafika. Wasunnatu fi ta'ziya an yusna'a al-aqarib au jiran at-ta'ama li ahli al-mayyit li'annahum mashghulun. Anasema sunna hasa sunna iliyo yani jambo lilokuwa la sunna ni watu wa mayit kutengenezewa chakula, kutengenezewa chakula. Sasa wapo baadhi ya Waislamu kwenye miji wao baada ya kuzuiwa vyama, kuzuiwa nini, wakajificha kwenye swala hili, wakasema sunna ni kumtengenezea chakula, kuwatengenezea chakula wafiwa. Kwa hiyo watu wakatengeneza chama, yani ni jumuiya, kwamba sisi sasa tutakuwa tunafanya hiyo huduma, tutakuwa tunafanya hiyo huduma, kuwatengenezea hawa wafiwa chakula. Sasa huduma ile sasa itizame, ni jumuiya, ni wengi, kwa sababu nakuta ni wanawake hasa sana sana ni wahanga wa mambo hayo. Kwa kuwa sasa sisi tumekatazwa vyama hivi ambavyo havina nini na kutengeneza kupika chakula siku hiyo kuwapikia watu ni jambo halifai, lakini wakadumbukia kwenye jambo hili, wakatafuta njia nyingine, wakalipeleka ndivyo sivyo, wakasema sasa tutatengeneza chama cha kutengeneza sufuria mbili tatu kwa ajili ya wafiwa. Kwa hiyo unakuta akifariki akipata msiba mwenzao, jumuiya ya wanawake hiyo inaandaa chakula, sufuria kama tatu zilizoshiba, wanaenda kumpelekea eti watu waliopata msiba. Hivi kweli masufuria makubwa matatu yakija kwenye msiba, hicho chakula kweli kitakuwa ni cha wale waliopata msiba au ni cha watu wote? Kwa sababu sasa ina maana hawa watu walikuwa wanakula masufuria yote hayo, ha? Masufuria yote matatu, hata liwe moja kubwa, hawa wanakula kweli masufuria hayo yote, kwa kujificha kwamba sasa sisi hatutengenezei watu wote, tunatengenezea wale wafiwa. Na bahati mbaya Waislamu wengi hawajui wale wafiwa ni akina nani. Yaani wale wanaostahiki chakula ni kuhudumiwa kwenye chakula kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba isna'u li ali Ja'far at-ta'am fa innahum amrun yushghiluhum au annahu fa innahum mashghulun, kwamba wana jambo linawashughulisha au wao wanashughulishwa. Ali Jaafar mpaka sasa hivi wengi hawafahamu Ali Jaafar inakusudia kina nani.
Kuna dhana ya kwamba wale waliopata msiba kwa maana ya wafiwa ni akina nani? Hapo tunachanganya mambo. Maana kuna wafiwa na wanaostahiki kupikiwa chakula. Yaani kwa maana msiba unawahusu akina nani na wanaostahiki kupewa huduma ya chakula ni akina nani? Hapo ndo unachanganya. Wanataka wengine wanajificha kwenye jamani, mimi huyu ni babu yangu, mimi huyu ni mama mdogo, mimi huyu ni dada yangu. Hivi kweli mimi afe dada yangu apate msiba au afe mama mdogo, ina maana mimi sio mfiwa? Kwa hoja ya kawaida utasema na wewe ni mfiwa. Ukishamdhibitikia kwamba wewe ni mfiwa, atasema na mimi sasa ninakula, kitu ambacho si sahihi. Msiba wa Muislamu, achilia we mama mdogo, shangazi, mjomba, nani, babu. Msiba wa Muislamu yeyote ni msiba wa Uislamu wote. Msiba wa Muislamu yeyote ni msiba wa Waislamu wote. Kwa maana wale wafiwa ni Waislamu wote, si wamepoteza ndugu yao katika imani. Lakini je, kama msiba unawaenea Waislamu wote, kwa hiyo wewe kama ni kaka, ni babu, ni mama mdogo, ni shangazi, wewe ni mimbabi aula, wewe ni mfiwa. Lakini hoja ya pili inakuja, kama wewe ni mfiwa ndo unatakiwa uandaliwe chakula au ni nani anayetakiwa kuandaliwa chakula? Ni yule anayeishi, aliyekuwa anaishi kwenye nyumba ile kabla ya huyu kuwatoka. Hao ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowajalia kwamba waandaliwe chakula. Hivi Jaafar radhiyallahu ta'ala anhu ni nani? Huyu ni ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sio ndugu yake. Ni buna ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sio ndugu yake. Maana yake nini? Ni ndugu yake. Sasa kama Jaafar alikuwa ni ndugu, kwamba ni baba mdogo yake, sio ndugu yake, kwa nini yeye hakujumuika? Akina Ali Abi Talib, mbona hawakujumuika? Akina nani hao, mbona hawakujumuika? Ni ndugu yake, ni Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib. Jaafar ibn Abdul Muttalib, kwa maana ni baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sio ndugu yake? Yeye mbona hakujumuika kwamba na mimi kwangu tuandalieni chakula? Hakuna. Isna'u li ali Jaafar, familia ya Jaafar radhiyallahu ta'ala ndio iandaliwe chakula. Kwa hiyo sasa wale walioko kwenye nyumba ile ndio waandaliwe. Sasa tutawaangalia kama ni watano. Tumeshasema kwamba labda hili swala watu hawalifanyi, sisi tunataka tuifanye hii sunna. Andalieni watu watano, wahesabu wanaishi wangapi humo. Na tena wanawachuoni wanasema chakula kinachoandaliwa ni yaumahu wa lailatahu, ni siku alipokufa mayit na usiku wa ni mchana, chakula cha mchana kama amekufa asubuhi mfano au ni saa 6, wanaandaliwa chakula cha mchana na wanaandaliwa chakula cha usiku wake. Khalas, chakula cha mchana na chakula cha usiku wake, imeisha hiyo.
Sasa je, hayo masufuria matatu hayo makubwa hivi, kama ni watu watano, hawa wanakula chakula wanakimaliza hao? Watakula chakula wakimaliza hao kweli? Watu watano kwenye nyumba? Jawabu ni kwamba haiwezekani. Chakula kitabaki. Kama kitabaki, watakula kina nani? Watakula wale wenye matanga. Kwa maana unaweza ukaiona ni kheri, lakini ikaja kuwa ni shari kwako. Umeandaa masufuria mawili matatu, yamekwenda, na watu ndani ya nyumba ile ni watu watano. Kwa maana chakula hakitoisha. Wale ambao wanafanya jambo la haramu la kuweka matanga watakifaidi kile chakula, watakwenda kula chakula kile. Niambie wewe uliandaa, umepata thawabu, umepata dhambi? Jawabu ni kwamba umepata dhambi, kwa sababu umeandaa chakula ambacho ni unaenda kulisha watu. Bora uandae chakula ambacho ni kiasi, kwamba hata kibakia ni kidogo, ni matonge mawili, kwa hiyo sio haiko kwako, kwa sababu ni chakula ambacho kikawaida kilikuwa kinawaenea watu watano. Hata kama kimebaki matonge mawili matatu, hayo la basa, lakini makadirio yako yalikuwa sahihi. Lakini umeandaa kilo 50 50, wanakula watu watatu, watu watano, haiwezekani. Kwa hiyo tusijitetee kwa sababu eti sisi ni wafiwa tukadumbukia kwenye Ali Jafar, kwa maana ni mama mdogo, ni shangazi, ni mjomba, tukapata eti tunajihami. Wafiwa wako pembeni na wanaostahiki kuandaliwa chakula wako pembeni. Yaani manake hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa mantiki hiyo tuendelee kuelimisha kwamba jamani, watu wazindukane na haya, ifike hatua watu waache. Yaani unaijiingiza kwenye takalufu nyingi, madhambi mengi. Yaani wewe umepata msiba, bado una maumivu, unajiingizia tena mzigo wa madhambi mengine ya nini? Kwa nini utengeneze madhambi? Halafu baada ya hapo sijui unajionaje kwamba hapana, haujafanya, haujatengeneza, bali umeharibu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, swala hilo ndio msingi wa sheria, lazima lizingatiwe. Ambaye yuko tayari kujiona kwamba sasa imefika hatua kwamba sasa inatosha, yaani hayo niliyoyafanya yanatosha. Umepata mtihani, nenda na sheria inakuelekeza nini, basi tu. Kwani hicho cha unakuta sasa hivi watu ikitokea msiba wanasuna, yani wamejificha kwenye mikahawa, kwenye mibuni huko na nini, wamevagaa visahani mpaka unashangaa sasa, yani hawa anajificha kwenye nimetoka mbali, nimetoka wapi, nini, na mimi ni mama mdogo, shangazi, yani ni tafrani tu, yani kijisahani tu, tena waweke wakati mimi ni wali maharage. Sasa wali maharage inakutoa roho ndugu yangu. Wali maharage tu, wewe chakula vingapi? Yaani wali maharage wa siku hiyo ya msiba inakutoa roho kweli. Muislamu unafunga mwezi mzima wa Ramadhani tangia asubuhi mpaka jioni. Yaani hiyo siku tu pengine ushaweka na chai yako safi tu. Hiyo siku tu ya msiba ndio inakutoa roho kweli. Kwamba lazima kasahani ukafukie, yani uende ukabugie huko pembeni. Hako kasahani kamsiba. Ala, kwa hiyo ndugu zangu, tuidumishe sunna. Tuidumishe sunna, watu wajitahidi katika kutengeneza dini yao. Isiyo kwamba ni mtu yani unakaa tu watu wanazungumza mengi, we hutaki kufata. Ndio maana unasema jamani, hebu kuweni tayari. Tengeneza utayari wa kuipokea dini yako. Wataalamu wapo wengi alhamdulillah, wanakufahamisha njia iliyokuwa sahihi. Lakini ule utayari hauna. Wewe unataka usikilize mawaidha kama ni kiburudisho fulani. Yaani utayari wa kwamba nakwenda kujifunza dini yangu, na nikishajifunza Nibadilike. Hauna utayari huo. Unasema najua watu ni wengi na nini, mimi nafahamika, watu watakuja wengi, watanitizama, mama mdogo si nani, shangazi mama mkwe, baba mkwe akija itakuwaje? Yani anafikiria hayo yote, anaona amwasi Mola wake eti kwa sababu anamuulizia si nani nani nani. Wahakadha. Kwa hiyo tujitahidi tusimamie sheria, tunatumaini kheri itapatikana. Na jambo jingine katika labda mtu labda kuhuzunika, nyingine anasema siku tatu. Kuhuzunika sio kwamba labda ndo lazima ukae tu. Unaweza ukahuzunika unafanya mambo yako, yani wakati ule ule bado huzuni ipo, unafanya mambo yako, kwa sababu sisi asili ya dini yetu kitu kikishatokea kiishe. Mwana anasema siku tatu, siku tatu ukae hapo. Hamna cha siku tatu bwana. Msiba ni siku moja. Msiba ni siku moja. Ndio maana chakula kinachoandaliwa ni siku hiyo, ni mchana wake na usiku wake. Msiba ni siku moja. Ya siku tatu nani kakwambia msiba ni siku tatu? Imetokea wapi? Siku moja msiba umetokea, mmezika, umemaliza, msiba umekwisha. Kuna msiba tena hapo? Kuna msiba gani? Umekwisha. Msiba umeshaisha. Siku hiyo ya kuzika khalas. Nenda, kwani huwezi kuhuzunika huko dukani, huwezi kuhuzunika huko kwenye nini? Huko kuna shughuli zako, unakwenda nini? Unakaa hapo. Lakini sisi ndio tunasababisha hayo. Kwa sababu msiba umetokea, tunakimbizana tu. Tunakimbizana tu, tunakimbizana. Tunakwenda kumpa pole. Tunakwenda kumpa pole na yeye analazimika kukaa kusubiri wewe kumpa pole. Lakini kama ukimpata hata popote unaweza kumpata nyumbani sawa, hujampata sio nyumbani sawa. Lakini sio lazima mtu kwamba eti ndakae nyumbani akusubiri wewe. Msiba umekwisha, anaendelea na shughuli zake. Ukimfuata basi, ukimfuata hata shambani. Sasa leo sasa hivi mtu amepata msiba anakuja ukuta dukani au shambani, uje uone mtu atakavyolani. Yaani analani utafikiri umefanya kosa kubwa. Yaani mtu eti kafa ndugu yake. Yaani eti ameshakuja dukani. Jamani, huyu sijui ana nini. Jamani tuachane dini, hii ni dini. Tuachane na hii vitu vya zamani. Hapana. Na kuwa dukani haina maana huumii. Haina maana we husikitiki. Kwani unaweza ukasikitika hata dukani, unaweza ukasikitika hata shambani, unaweza ukasikitika. Kwani haina maana huumii, kwa sababu msiba unakuwepo, huishe. Yaani kukwepa ile mwendelezo msiba, jambo likishatokea inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi kitafata kinachofata, kikishakwisha basi خلاص intaha alqadhiya. Ukimwona msikitini basi utampa pole huko, ni wapi, ni simu, ni wapi, utampa pole. Si lazima akae hapo akusubiri wewe utakayekuja. Na bahati mbaya sasa kwenda kumpa mkono wa pole sio kama ni haramu, ni jambo jaiz mustahabu inda ulama, ni jambo jaiz na linafaa. Lakini je, huo mkono wa pole kwani lazima kumkuta sehemu kwake? Popote unaweza kumpa mkono wa pole, basi hakuna tatizo, na wala sio wajibu, isipokuwa ni jambo mustahabu kumpa pole. Lakini watu wanaweka pole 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 mpaka masiku yanaenda sana, bado ni pole tu. Sasa pole isiyoisha ni kwa nini? Kwa hiyo tujitahidi na as-sabru inda sadamati al-ula. As-sabru inda sadamati al-ula. Utatizama pale mwanzo, na pale ukishapewa pole na nini watu wakakuliwaza, khalas, haina maana ya kukawe na nini. Hayo tunazungumza, tunajua ni magumu, ni magumu na watu hawayataki yazungumzwe, lakini tunayazungumza sababu ndiyo dini. Hata kama ukikataa, ukifanyaje, mtu anasema kweli inawezekana, hivi vitu haviwezekani, haviwezekani. Yaani anaiambia nafsi yake kwamba hivi vitu haviwezekani. Haviwezekani kwako, kwenye dini vinawezekana. Yaani udhaifu wako usiuweke kwenye dini. Sema kwangu mimi, kwa udhaifu wako tu. Usiseme haiwezekani. Dini ndio imeeleza hivyo na inajua inawezekana. Wajazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.